Tutafungua kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na mstari wa kwanza, lakini mwingine tena tutafungua kitabu cha Ayubu sura ile ya 10 na mstari wa 15. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na siku njema ya leo ambayo Bwana imekupendeza. Ninaomba libariki neno lako na nitumie, na pia wasaidie wanao na watumishi wako kupata kusikia na kuelewa maneno yako matakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Basi unaweza kusoma kuondolewa aibu. Sasa kitu cha kwanza tutakuwa tunataka tujifunze hiyo aibu ni nini, lakini pia tutakuwa tunaomba Mungu atusaidie hii aibu iweze kuondoka.
Amen.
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 Soma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa kwanza. Soma mtumishi wa Mungu.
Biblia inasema, "Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata,
utazame na kuiona aibu yetu."
utazame na kuiona aibu yetu. Utazame na kuiona aibu yetu. Kumbuka yale yaliyotupata, angalia yale yaliyotupata. Kumbuka na tutazame aibu yetu, utazame aibu yetu. Aibu maana yake ni hali ya kukosa heshima. Aibu ni hali ya kukosa heshima. Sasa maana yake hiyo ya kwanza, lakini pia tuna maana ya pili. Aibu ni mambo yaliyotokea au yanayotokea au yatakayotokea ili kuzoofisha uwezo ulio ndani ya mtu. Ni mambo yaliyotokea au yanayotokea au yatakayotokea kwa ajili ya kuzoofisha uwezo ulio ndani ya mtu. Maanake kila mtu ana uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, lakini inapotokea aibu inasababisha ule uwezo ulio ndani ya ule mtu uwe dhaifu kwa sababu ya yale yaliyotokea, na matokeo yake yanaleta aibu, yanaleta hali ya kukosa heshima, yanaleta hali ya kukosa ujasiri. Kwa hiyo mtu anajikuta anakosa ujasiri wa kusimama na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa sababu ya yale mambo yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Maombolezo, mtumishi wa Mungu unaweza kusoma tena kitabu cha Maombolezo hiyo sura ya 5 na huo mstari wa kwanza. Sikiliza Biblia kitu inachosema.
Sema, "Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Ee Bwana, angalia Biblia inasema kumbuka yaliyotupata. Kumbuka yaliyotupata. Kwa hiyo yale yaliyotupata, angalia kitu yanachosababisha.
utazame na kuiona aibu yetu."
Utazame na kuiona aibu yetu. Maana yale mambo yaliyotupata yamesababisha aibu. Kwa hiyo ndio maana nasema yale mambo yaliyotupata. Kwa hiyo hapa maana Yeremia anayaona mambo yaliyoipata Yuda na yale mambo yaliyopata taifa ya Yuda, ambapo hapa Yeremia analielezea taifa la Yuda. Kuna mambo yaliyotokea kwenye hili taifa na hawa watu wa Yuda yaliyopelekea watu wa Yuda wawe na aibu. Biblia inasema pale chini ni kama watoto walio yatima, wasio na baba, wasio na mama, kwa sababu ya mambo yaliyoipata Yuda. Haleluya. Lakini ashukuriwe Yehova kwa sababu leo hiyo aibu inaondolewa kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo hiyo aibu inaondolewa kwa jina la Yesu. Hayo mambo yaliyokupata yaliyosababisha aibu yanaondoka kwa Jina la Yesu. Ninatangaza inaondoka kwa jina la Yesu. Na Bwana analeta heshima kwenye maisha yako. Haijalishi ulivyoaibishwa, haijalishi mambo yaliyotokea na yamekuzoofisha. Unaposimama katika kumtumikia Bwana, yale mambo yanasema na unasikia kosa ujasiri, lakini nimekuja kutangaza aibu inaondolewa leo, aibu inaondolewa leo, aibu inaondolewa leo. Haijalishi vitu gani vilivyotokea kwenye maisha yako, lakini kwa neema ya Yehova ninatangaza vinaondolewa, ninatangaza inaondolewa aibu juu ya maisha yako, aibu juu ya watoto wako, aibu juu ya ndoa yako, aibu juu ya huduma yako, aibu juu ya familia yenu, aibu juu ya ukoo wenu, aibu juu ya kabila lenu, aibu juu ya mji wetu, inaondolewa, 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 inaondolewa kwa jina la Yesu. Hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inatoweka, hiyo aibu inafurika, hiyo aibu inateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Ninaona aibu inaondoka, ninaona aibu inaondoka leo. Kila aibu iliyowekwa kwenye maisha yako, kila aibu iliyotokea kwenye maisha yako leo inaondolewa, ninatabiri inaondolewa. Nimetumwa na Yehova, nimetumwa na mbingu hapa, sijajileta mwenyewe. Jehova amenituma kwenye mji wa Morogoro nije nitangaze wote walioaibishwa aibu yao inaondolewa, aibu yao inaondolewa, aibu yako inaondolewa. Haleluya, haleluya!
Amen.
Aibu inaondoka leo.
Amen.
Nasema tena, aibu inaondolewa. Ukisimama kwenye kumtumikia Mungu unasikia kuna vitu vinasema, mambo yaliyotokea leo yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Ndio maana Yeremia anaomba, kwa sababu yale mambo yakiendelea kuwepo atakuwa dhaifu, wataendelea kuwa dhaifu.
Oh yes.
Natangaza vinaondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Aibu inaondolewa kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Sema kila roho ya aibu inaondoka kwenye maisha yangu, inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya aibu inaondoka maisha yangu, ondolewa la Yesu. La Yesu.
Piga kelele na vigelegele kwa Yehova. Vigelegele havitoshi hivyo. Ayayayayaya, haijalishi imekaa miaka mingapi, haijalishi aliyoiweka, lakini neno la Yehova lina uwezo wa kuiondoa. Upako wa Bwana leo unaiondoa, damu ya Yesu inaondoa. Ayubu 10:15.
Oh yes.
Biblia inasema, mimi nikiwa mbaya,
Amen.
Mimi nikiwa mbaya, ole wangu,
ole wangu, nami nikiwa mwenye haki,
Oh yes.
nami nikiwa mwenye haki.
walakini sitainua
Lakini sikiliza, sitainua nini?
kichwa changu.
Kichwa changu.
Amen.
Mimi nimejaa aibu.
Mimi nimejaa aibu. Kwa hiyo aibu ile, kwa sababu ya yale mabaya yaliyotokea, yalofanya Ayubu asiwe na uwezo wa kuinua kichwa. Kuna mahali unatembea itabidi uiname kwa sababu ya mambo yaliyokutokea, lakini leo natangaza hiyo aibu inaondoka. Utatembea kichwa juu, hautainama kichwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Anasema sitainua kichwa changu. Kwa nini hatainua kichwa chake? Kwa sababu ya aibu iliyo kwenye maisha yake, kwa sababu ya mateso aliyoyapitia, kwa sababu ya magonjwa yaliyomtanda, kwa sababu ya matukio yaliyomtokea Ayubu. Anasema siwezi kuinua kichwa changu kwa sababu ya yale yaliyotokea kwenye maisha ya Ayubu. Ni kweli kuna mambo yametokea, ni kweli kuna vitu vimetokea, lakini haijalishi. Bwana leo anaiondoa aibu yako. Bwana leo anaiondoa aibu yako. Bwana leo anaiondoa aibu yako. Haijalishi mambo yaliyokutokea, haijalishi vitu vilivyokutokea. Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye Yehova, tunaye Mfalme wa falme, tunaye aliyepigwa msalabani, aliyekongomea aibu yetu pale kwenye ule msalaba, na aibu yako ilikongomewa, na aibu yako iliondolewa. Haleluya! Kama kuna mtu hapa aibu inaondolewa, piga kelele.
Shangilie. Kama kuna mtu hapa anainua kichwa chake. Ay, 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 haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kaa kidogo hapo.
Name.
Tuna aina za aibu.
I receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna aina za aibu zinazofanya kazi kwenye maisha yetu.
Mm.
Unaelewana?
Yeah.
Kuna aibu zingine tunaziona zinatokea kwenye ndoto. Unaota ndoto, mara mtu unaota ndoto huko hauna nguo, mara unaota ndoto kama ni mwanaume umevalishwa sketi. Hiyo ni ishara ya aibu.
Amen.
Natangaza hiyo sketi leo unavuliwa baba. Aya. Mwanamke amevalishwa mavazi ya kiume, hiyo ni roho ya aibu, tunaiondoa kwenye ndoto. Tunaiondoa kwa jina la Yesu. Tunaiondoa. Unakuta wewe sio kawaida yako kuvaa kimini, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaota umevaa kimini. Leo unatangaza hiyo aibu inaondoka.
Yes.
Unaota uko chooni. Amen. Hiyo ni mojawapo ya roho ya aibu inakuja kwa njia hiyo ya ndoto, lakini kwa jina la Yesu leo inaondolewa.
Deeper. Yes. Amen.
Namba 2, kuna aibu ya siri.
Yeah.
Efeso 5:12. Kuna siri. Aibu iko kwenye siri. Soma hicho kitabu wa Efeso sura ile ya 5 mstari wa 12. Kuna aibu unakuta iko kwenye siri, na wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Kila kitu ambacho unakifanya sirini, nataka nikwambie kuna siku hicho kitu kitafichuliwa. Shetani anaweza kukudanganya kwamba hakuna mtu anajua hii dhambi, hakuna mtu anajua hichi kitu, lakini atakwambia hiyo ni aibu tu iko sirini. Kuna siku moja shetani atakuaibisha. Ninakutangazia leo, usikubaliane na shetani, usikubaliane na mapepo. Kama kuna roho inawinda, ilete kwa mtumishi wa Bwana, mwambie ninasikia kuna roho ya uzinzi ndani yangu, ninasikia kuna roho mbaya inaniwinda.
Yes.
Efeso 5:12 anasema kwa kuwa yanayotendeka kwao
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Kwa kuna mambo yanakuwa yanafanyika sirini, ni ya aibu hata kuyasema. Vitu vingine vinakuwa vinafanyika sirini ni vibaya, ni vitu vya aibu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna namba 3, na andika haionekani kama aibu. Andika hivyo tu, haionekani kama aibu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya, lakini unapofanya wakati huo wewe hauoni kama aibu. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Marko sura 7 na ule mstari wa 20, Biblia inasema kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Unaweza ukakaa mahali ukakutana na mtu ukakuta anarusha matusi, lakini yeye anaona ya kawaida. Anatukana matusi, lakini yeye anaona ya kawaida, wala haoni kama ni aibu. Ayayaya, matusi ni aibu baba, ni aibu mama.
Yes.
Usikubali matusi yatoke kwenye kinywa chako, wala maneno machafu, maana ni aibu.
Yes.
Unakuta mtu anarusha matusi mpaka unashangaa, hata mwenyewe unashangaa. Sasa wakati fulani sio walokole au Wakristo tunajisahau. Kuna mahali unaweza ukaghadhabishwa, ukashangaa ghafla unaweza kutoa matusi, watu mpaka wanashangaa, hey, ndio mpendwa fulani huyu, ndio anarusha haya matusi.
Sema, sema tukume.
Nini? Ni aibu ambayo wewe hauioni kuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo inaondolewa kwa jina la Yesu. Hata Isaya mwenyewe alikaa katikati ya watu wenye midomo michafu, lakini alikuwa hajui. Alikaa katikati ya aibu, lakini alikuwa hajui kama ni aibu. Natangaza hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inaondolewa. Kinywa chako kinatakasa, kinywa chako kinatakasika kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kinywa chako nacho hicho kiokoke. Na nielewa vizuri. Ndio maana aliwekewa kaa la moto.
Amen.
Kuna vitu vingine vinakuwa ni vya aibu, lakini wewe haujui kama ni vya aibu. Na shetani anakufunika, wala huoni kwamba jambo ni la aibu. Unaendelea tu kulifanya, unaendelea kukifanya, lakini kumbe ni kitu cha aibu. Matokeo yake baadaye yanakuletea aibu. Watu wanashangaa, mpendwa fulani ukimuuzi huyu ni hatari. Ameokoka tu akiwa kanisani pale anaimba, lakini ukimkuta kwenye anga zake huyu ni hatari. Nini? Anafanya matendo ya jambo la aibu, lakini yeye haoni kama ni aibu.
Sema tu.
Sio unaona mtu wa namna hiyo, unakuta amejiachia kabisa, anafanya vitu vya ovyo, lakini yeye haoni, amerelax kwa vizuri, anaona sawa, lakini kumbe ni vitu vya aibu. Kwa mtu wa Mungu havifai, kwa mtoto wa Mungu havipendezi. Leo kwa neema ya Bwana vinaondolewa. Haya, ninatabiri kama mwenye mamlaka iliyopewa na Bwana, natangaza vinaondolewa kwa jina la Yesu.
Namba 4, alama. Alama. Kuna matendo yanatokea kwenye maisha yanaacha alama. Na hiyo alama kila ukiangalia unaona kabisa ni kweli ni kitu ni cha aibu, na unakuta kabisa unazofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukuta mtu alikutwa sehemu labda akawa amefanya uzinzi, amekutwa, hata kama unakuta fulani tumemleta akaja hapa mbele tukamsamehe na nini, au tukampa adhabu, baadaye akamaliza adhabu anakuja mbele. Lakini unakuta wakati fulani kuna mtu unakuta hata ameiba, lakini yeye mwenyewe kwanza anaanza kujisikia ile dhambi nilifanyaga, anapoteza ujasiri. Inaacha alama. Kuna matendo na matokeo na vitu vinaacha alama kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Unakuta kuna mtu labda mtoto wake alizaa kwa njia ambayo sio ya kiungu na njia mbaya. Kwa hiyo hata wakati fulani akisimama au amekuja kanisani, unashangaa anakuja hata na yule mtoto wake ambaye naye alipata mtoto kwa njia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo yule mtoto kadri anapoendelea kukua na anaendelea kuwa pamoja naye, unakuta ni alama ambayo inaleta aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi mfano nimezaa mtoto wangu na mtoto wa kike, na yule mtoto wa kike niliye naye bahati mbaya akapata ujauzito kwa njia ambayo sio nzuri. Haleluya. Na baadaye yule mtoto, yule baba aliyemzalisha yule binti yangu amemkataa, au yule kijana akamkataa. Na yule mtoto utakuta anakuwa anapewa jina la kwangu. Hamjaionaga hicho kitu? Hamjaionaga hicho kitu? Unakuta mtoto anaanza kuitwa jina la babu yake. Pale penye jina la baba yake anawekewa jina la baba, jina la babu yake. Tunaelewana? Kwa hiyo kila inakuwa kama alama ambayo kila ikikumbukwa na ikionekana inaonyesha kabisa hili lilikuwa ni jambo la aibu, lilikuwa ni jambo la fedheha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo vinaondolewa kwa jina la Yesu. Leo vinaondolewa kwa jina la Yesu. Leo vinaondolewa kwa jina la Yesu. Sehemu, andika sehemu zinazoweza kutokea aibu, sehemu ambayo aibu inaweza kutokea, sehemu ambayo aibu inaweza kutokea, sehemu ambayo aibu inaweza kutokea. Namba 1, aibu inaweza kutokea kwenye familia. Utakuta kwa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 26. Utakuta kwenye familia kunakuwa na mtu ambaye ni mlevi, ni mlevi hatari. Wakati unatembea njiani uko na rafiki zako vizuri, unashangaa ghafla mjomba wako amedondoka pale, amelewa pombe, ametapika tapika, na watu wanasema mjomba wako yule pale ukamsaidie. Sio jambo la heshima, hilo ni jambo la aibu, limetoka kwenye familia. Utakuta kuna familia za watu ambao matendo yao ni ya hovyo, mambo yao ni ya hovyo. Kwa hiyo hata wewe ukiwa sehemu ya hiyo familia unakuta hiyo aibu inakuhusu. Na ndio maana tunapokuwepo mahali hapa tunashughulikia juu yetu pamoja na familia zetu, tunashughulikia juu yetu pamoja na ndugu zetu. Tunapoiondoa aibu, hatuiondoe tu juu ya maisha yetu, tunaondoa pia juu ya ndugu zetu.
Yeye ni yule yule, wo